Islam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أشكر الله سبحانه وتعالى، Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamhimidi, tunamtegemea kila kitu, na kwake Mola wetu tunajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna ambaye anaweza kumpotosha, na yote aliamua mwenyewe kukiuka kunako sheria yake, naye akamuacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumuongoza. Ninakuhusieni ndugu zangu, bila kuisahau nafsi yangu, tujihimize sana kuyafuata mafunzo ya dini, tujihimize sana kuzingatia nyakati. Leo tuko hai, leo tuna afya njema, leo bado tunapata riziki yake Allah, na wengine wanaipata bila kusumbuka zaidi. Tujikite sana kunako ibada yake Mwenyezi Mungu, na kuhusieni sana hilo, kwa sababu zitakuja nyakati ambazo zitakuwa ngumu kwetu. Kwa muda bado tuko duniani, tukae tunategemea tu kwamba hatutakuwa mstarehe kila siku. Zitakuja nyakati tutaumwa, zitakuja nyakati wengine kazi itakuwa imesimama, maisha yatakuwa ni magumu, na zitakuja nyakati tutakufa. Kumbe tujitahidi katika nyakati hizi tunajihisi tuko vizuri, tutangulize mengi mazuri yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama kulimbikiza. Kama kawaida yetu, leo tutasoma pia darsa mbili, na za leo zitakuwa fupi fupi sana, ili tuweze kupeana nafasi ya maswali. Faida rakam 26 mashallah, katika kitabu chetu Fawaid wala Riyadhu Salihin, leo tunaisoma faida ya 26 ambayo muallifu alkitab kwenye titre ametuambia akthir min alawlad tuktharu laka alarzaq, wa hadha sahih. Sheikh anatuhusia anasema akthir min alawlad, zaa wengi. Allah akikujalia zaa watoto wengi, tuktharu laka min alarzaq, Allah atakupa riziki iliyokuwa nyingi. Na hii ndio dini. Ukiwa na mtoto mmoja utapata riziki chache, na ukiwa ni wewe na mke wako tu mtapata vichache, na ukiwa na watoto wengi utapata riziki pana. Na kuna nyakati wazazi, hasa wale ambao wako na watoto, kuna wakati mnaipata riziki nyumbani, na siku hiyo pengine wewe baba kwenye kadari ya Allah ulikuwa umeandikiwa kwamba hautapata, we haumo, na pengine mke wako kwenye kadari ya Allah, kwenye programu ya Allah hayumo, lakini kwenye programu ya Allah kuna riziki ya mtoto wako fulani na fulani, lakini kwa kuwa ni wachanga hawatumiki, Allah anajalia ile riziki yao ili iwafikie, ipite mikono yako wewe. Na ndiyo haya akthir min al-aulad, zaa wengi, zidisha kuwa na watoto wengi, tuktharu laka min al-arzaq, utazidishiwa riziki. Tofauti na jinsi tunafunzwa na serikali zetu na nchi zetu tofauti, wanatuonesha kwamba tuzae wachache, tuvyare abo dushobora kurera. Amatongo yaraza nkuko bavuga, mashamba hakuna tena, tuzae wadogo. Nitaomba nieleweke kabla tujaingia kwenye darsa. Haijamaanisha kuzaa wengi ndo sasa ukazae inahekana, yaani ndo ukazae sasa mtoto ambao bunafatana fatana mbio habuna hata nguvu. Uislamu umetukataza hilo.
Uislamu umeturuhusu tuzae wengi ndiyo, lakini tulinde sana hicho kitu cha kufatanisha mbio, bali tukiweza vizuri zaidi mtoto anyonye miaka 2. Ndo Allah alivyosema ndani ya Qur'ani, miaka 2 iliyokamilika, kwa lugha nyingine miezi 24 kwa yule ambaye anataka kukamilisha kunyonyesha sawa sawa. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuhusia sana hilo kwamba tuzae watoto wanyonye, walelewe vizuri ili wawe na nguvu na afya njema pale ambapo Uislamu ukiwahitaji wautetee, wawe wako vizuri. Kwa hiyo haijamaanisha ndio mtu uzae ndaikana, hapana. Yaani watoto wasioweza kubebana, hapana. Zaa wengi, lakini kwa kuheshimisha pia mipaka. Na ukiwa na wake wawili zaa wengi, na ukiwa watatu zaa wengi, na ukiwa na mmoja pia sio vibaya kama afya inakubali. Zaeni wengi. Tukthar lakumul arzaq, mtazidishiwa riziki na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukakosa sasa, maana swala la kuzaa liko mikono ya Allah. Wazazi wanafanya ni sababu tu, lakini mwenye kuruzuku watoto ni Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa unataka watoto wengi usiwapate, si vibaya kuwalea na wengine. Umewakosa sasa, chukua ule hata wadogo zako, chukua ule hata baadhi ya mayatima uani kwako, utazidishiwa riziki na Allah subhanahu wa ta'ala. An Umar radhiyallahu anhu qala, Amiri al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab, Mwenyezi Mungu amridhie, nadhani wote mnamjua huyu, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, kwamba alimsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mtume anatuhusia anasema, lau annakum, laiti nyinyi Waislamu, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulin, laiti kwamba nyinyi Waislamu mngemtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea, la razakakum, Allah angekupeni riziki, angekurahisisheni riziki, kama yarzuku tayr, kama gisi anavyoipa ndege riziki, taghdu khimasan, inatoka asubuhi kwenye chicha lake ikiwa peku tumboni, wataruhu bitanan, na inarejea jioni ikiwa imejaa. Kwa lugha nyingine ni kwamba ndege inaporuka ile asubuhi ya mapema baada ya sala alfajiri, ndege huwa zinaruka kila mmoja kwenda kutafuta riziki yake, sawa na kule ambayo inategemea itapata. Sisi tumezaliwa pembezoni mwa ziwa Tanganyika, wakati fulani kuna ndege hata zingine unazikuta ni kubwa na pengine zinatoka mbali ambako kuna mapori, lakini mida ile ya saa 12 mapema unaziona kisi zinateremka zinakuja baharini kutafuta riziki yake. Na kuna zingine ambazo zimezoeleka ni za karibu ya maji, kila mmoja anakuja kutafuta riziki yake. Na ule wakati zinaruka, kama alivyosema Mtume, inaruka kama kufanya sababu, lakini mategemeo yake yanategemea Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume, wataruhu bitanan, kisha jioni zinarejea kwenye maisha yao tayari zimejaa, matumbo yamevimba. Kwa hiyo Mtume anasema lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, Waislamu kama mngemtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea bila ujanja, Allah angeturuzuku kama anavyoruzuku ndege. Masikitiko yako wapi? Masikitiko ni kwamba Waislamu wengi wanategemea sababu, wengi hawategemei almusabbib, yeye anayemiliki sababu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi wanategemea sababu. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi, Ibn Uthaymeen akaja kwenye sharia ya hadithi akasema maneno ya busara, akasema laqad dhalla dalalan mubina man asaa dhann bi rabbih faqal la tukthiru al-awlad tudayyaqu alaykum al-arzaq. Sheikh akaja akazungumza maneno ya hikma akasema atakuwa mtu amepotea ukweli wa kupotea binadamu yoyote, ili sasa alihusu Waislamu, yoyote yule, man asaa dhann, ambaye atakayemdhania Mola wake vibaya, akafikia kusema kwamba la tukthiru al-aulad, usizai wengi, msizai wengi, Tudhayaku alaikum alarzaq, maisha yatawea magumu. Na wako watu kama hao. Bwana, wewe unapokuwa unaenda kumwambia wallahi hali ngumu, hali haiendi. Una watoto wangapi? 9. Ndio maana. So watoto tusotesha haya maisha leo. Yaani mtu anakuponda kabisa. Kwa hiyo yoyote atakuwa na fikra kama hizo kwamba kuzaa wengi, kuwa na wengi watoto ni moja miongoni mwa sababu za kutoendelea, ni moja miongoni mwa sababu za maisha kuwa magumu. Huyo anakuwa amefikiria kinyume na amemzania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinyume. Bal Sheikh ameenda mbali akasema kadhabu wa rabbul arsh, akaapa Sheikh akasema kadhabu, wanasema uongo, wa rabbul arsh, kama tulivyosoma kwenye darasa la jana, na ninaapa kwa Mola wa arsh ambaye arshi yake ni Mwenyezi Mungu peke yake. Anaapa Sheikh anasema fa idha akthiru min al-aulad akthara Allahu rizqakum, anasema ninaapa kwa Mola anayemiliki arshi yake, mtakapozaa watoto wengi akthara Allahu rizqakum, na Mwenyezi Mungu atakupanulieni riziki yenu. Li'annahu ma min dabatin fil ardh illa ala Allahi rizquha. Na hii ni sehemu ya kipande cha aya ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an amehukumu, anasema hakuna kiumbe chochote kwenye mgongo wa ardhi, iwe binadamu, iwe mnyama, iwe ndege, iwe chochote kile. Mungu mwenyewe amemalizia akasema illa ala Allahi rizquha, kila kimoja kina riziki yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata alhitanu fil bahr, hata samaki zinazopatikanika baharini, wallahi Mungu ameziandalia riziki yake. Hata vyura, hata mbu, hata sisimizi, ma min dabatin fil ardh, kila kiumbe chochote, kila mnyama wowote, illa ala Allahi rizquha, unayo riziki ameipangia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi thumma wallahi. Na ndio maana hata wanyamapori hawaishi. Wanyamapori kule ambayo mnajua la loi de la jungle, kwamba chenye nguvu kinakula kisichokuwa na nguvu, si ndio vinaishi kule porini? Lakini pamoja na hivyo nabule habuna nguvu, habuishi, buko tu bunaishi, kataliwa katafanya nini, lakini mwingine buko, kwa sababu ile ya nguvu inaonea, hii ndio riziki yake Mungu aliandika, na ile na yenyewe na nyingine inaonea. Kilichobaki ni sisi tuamini kwamba kila mmoja ana riziki yake aliandikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ya kwako ni ya kwako, ya kwangu ni ya kwangu, na ile ambayo sio yako hata ufanye aje haiwezi kuwa ya kwako. Wallahi thumma wallahi. Sheikh anaendelea kusema farizqu auladika wa atfalik, riziki ya watoto wako na ya wanao, ala Allahi azza wa jalla, haiko kwako wewe, ni Allah ndo anaisimamia, sio wewe. Maana kuna wengine watu wanachoka, unamkuta baba labda kama ana umri mkubwa sana, pengine miaka 53, 55, lakini ukimtizama unakutana taabani, amechoka, sura ina mikunjo mikunjo, wakati mwingine mgongo unapinda, wakati mwingine magoti hayana nguvu. Ukija kuuliza sababu kubwa, alifanya kazi nyingi sana za nguvu. Na pengine ukimuuliza anajibu anasema nilipenda sana familia yangu, sikupenda wateseke. Na inakuwa ni kosa la jinai. Wanamume wengi kwa idadi kubwa tunachoka kwa kukimbizana na maisha. Wengi tunachoka kwenye akili zetu ili watoto zetu wasije wakasumbuke baada ya siku kuondoka. Si vibaya kuwalea wanao, si vibaya kuwatafutia wanao, lakini kama alivyotuhusia Mtume wetu Muhammad, chokesheni miili, msichokeshi nafsi zenu, kwa sababu nafsi ndiyo kama engine kwenye kiwiliwili cha binadamu. Mwili ndio uchoke, hapana roho. Tunachokesha roho sana kwa tafkiri, kwa kuwaza. Fanya sababu ukimtegemea Allah.
Haukupata siku hilo, sema kadarullahi wa mashaa faala, amepanga Mungu na hakupenda Mungu kunipa leo, basi unaamini hivyo. Mwili ndio uchoke, sio roho. Maana kuna mwingine na usingizi unaukosa, mtu unawaza sasa itakuwaje? Na wakati mwingine mama watoto anakuuliza, baba watoto, sasa na leo itakuwaje? Unaambia Allah anatuona. Chama tumzanie Mola wetu vizuri. Allah anawapa hao ambao wanamshirikisha, hao ambao wanaabudu masanamu, hao walevi, hao wauaji, Allah anawapa. Itakuwa wewe unamwabudu tena kwa ikhlas, wallahi hawezi kukunyima Allah. Na ndio maana Mtume alituhusia anasema, ahsinu dhanna birabbikum. Mtume ametuhusia sana, mzanieni Mola wenu vizuri. Na Mungu kwenye hadithi al-Qudusi, Mungu akasema ana inda husnu dhanni biabdi. Mungu anasema hivyo, mimi Mola wenu niko kule ambako mja ananidhania vizuri. Yani hata kama maisha haujayapata kama unaviita vijana, yani kuna Kiswahili wanasemaga haujafanya nini? Haujatoboa, vijana wanasema hivyo. Hata kama hujatoboa, wewe mdhanie Mola wako na ujiamini tu kwamba ipo siku na mimi nitafikiriwa, nitatoboa. Lakini ukijiweka kaka kwamba wapi mimi ni fungo la kukosa mzee, utakuwa la kukosa kweli. Kwa nini ukate tamaa? Kwani hao wanavyo, nani alizaliwa navyo? Na kuvipata si akili, bali kuna wakati unakutana hao waliosoma wakapindukia ndio wana maisha magumu. Hikma ya Allah. Wala kuvipata sio madaraka. Maana kuna wengine wameenda mbali, kila mtu anaona mpaka na mimi niwe mbunge, mpaka na mimi niwe mserikali, mpaka na mimi niwe hivi. La. Na ndio maana ukienda hovyo utaenda kula haramu, utaenda kukusanya haramu, na kesho utaondoka, utaviacha duniani, na Allah siku ya kiyama atakuhesabia kwavyo na atakuchoma. Allah, tunakuomba utupe riziki ya halali ya Rabbi, na utubariki kwa kila ambacho unachoturuzuku. Na haya ni mafunzo ametufunza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa kila akiomba dua, na has dua ul-kunut, alikuwa mtume akiomba Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita. Anafikia mtume anasema wabarik lana fima ataita, na utubariki katika kile unachotupa. Na wewe dumu hivyo, kila unapoomba dua muombe Mwenyezi Mungu aweke baraka kwa kila chochote anachokupa. Hata ukipata kazi, Allah anakuomba hii kazi yangu tia baraka zako. Hata ukipewa majukumu, Allah anakuomba tia baraka zako. Hata ukioa, umeolewa, Allah nijalie mume wangu ni baraka, Allah nijalie mke wangu ni baraka kwangu. Hata ukizaa, Allah nijalie mwanangu hiyo ni baraka. Na Allah akimjalia mtoto wako akawa baraka, ndio pale hata ukimuona kwa macho inakuwa ni kurrata ayun, starehe ya macho, unafurahi. Kuna wazazi wamejaliwa, akimuona mtoto mwanae anachomoza kule, mzee anatabasamu ndani ya nafsi yake mwenyewe, lakini anasema alhamdulillah. Na kuna wengine ni mtihani, anaweza kuwa anaongea na wenzake hata nje ya msikiti, akimuona mwanae anachomokea kule, unasikia mzee mwenyewe anasema na huyo adui Allah, sangekatiza huko huko, kwa sababu labda mwanae ni mvuta bangi mbaya, labda ni mwizi, labda anajulikana vibaya. Anayetuongozea watoto ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa Sheikh anasema farizqu auladika wa atfalika ala Allah azza wa jalla, riziki ya wanetu iko mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Huwa alladhi yaftah laka abwaba riziki. Hii wallah, yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anaye ufunguo wa milango ya riziki, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio anaamua huyu namfungulia, Allahu akbar, huyu namnyima, huyu nampa kwa kiasi, huyu kwanza hapana. Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi Mungu anatujua zaidi ya jinsi tunajijua, wallahi. Na inatosha tu maneno yake aliposema Mwenyezi Mungu, asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Mnaweza mkachukizwa na jambo kumbe ni kheri kwenu. Wako watu wakati walikuwa na maisha magumu, sala tano wakosekani msikitini, kwenye madarasa wakosekani, na wakati Allah aliwapa wasa akawafungulia, wakawa bizi na mali zao. Sio tu sala tano, wakati mwingine hata sala za Ijumaa wapatikani. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anakunyima duniani ili kesho ukapate pepo akhera.
Na kuna wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa duniani kwa sababu anakujua kama ukiwa na hali ngumu hutamwabudu, anakupa. Na kuna wale Mwenyezi Mungu anawapa ili aone watatumia njia gani. Na ndio maana ninakuhusia bila kusahau nafsi yangu. Ninakuhusieni ndugu zangu, Allah katika suna yake Mwenyezi Mungu, kila familia Allah anamtoaga japo mtu mmoja, anampa uwezo kuliko wengine. Na kuna familia Allah anazibariki, anawatoa yemo hata watatu, wanne, watano. Ukitazama unaona kwamba bana ile familia ya wale fulani ni tajiri, fulani tajiri, fulani wapo. Na watakao sema sisi familia yetu ni maskini, wallahi nakuapia atakuwepo japo mmoja ambaye ukitizama unasema fulani alhamdulillah. Ukajikuta kwenye familia yako labda ni wewe nafasi hiyo, kuwa makini sana, kwa sababu Mungu anapokuchagua na kufungulia anataka wewe ndio uwe marjia, yaani ndugu zako wote kila atakayezidiwa akimbilie kwako, wewe ndio iwe kimbilio lao. Sasa ukijifanya na wewe ni bwege kwamba zako wewe ni za kwako wewe na mke wako na watoto wako peke yao, wengine katika ndugu zako hawanufaiki na pesa yako, kesho mbele ya Mwenyezi Mungu utaenda kuyajibu. Amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi, Mtume anasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mtume anasema mbora kati yenu, mwema kati yenu ni yule ambaye ni mbora, ni mwema kwa ndugu zake. Na Mtume akamalizia akasema wa ana, na mimi Muhammad ni mbora kwa ndugu zangu. Maana kuna watu wengine subhanallah, Mungu amempa wasa, amempa uwezo, yuko tayari kunufaisha warafiki zake na wajamaa, lakini wandugu wanaumia, na hata wakimuomba hawapi, na hata wakimsogelea hawapi. Lakini warafiki na wajamaa, ukamuona mtu kama huyo ambaye ndugu zake wanamlani, rafiki zake wanamsifu, huyo anakuwa amefeli. Ni hadithi sahihi, tena kila Mswahili anaijua. Sadaka nzuri inaanzia wapi? Kumbe inaeleweka. Ni nyumbani kaka, sio kule barabarani. Ile unatoa nyumbani ni bora kuliko hata kuitoa msikitini. Allah ni ghani, Mwenyezi Mungu ni tajiri. Lakini unakuta watu la, na akija mtoto mdogo wake ndo kabisa. Bali na wengine wanaenda mbali, labda marehemu kaka yake au mdogo wake alifishwa na pengine ameacha mali na nini. Yeye kama ndugu wa marehemu angelea wale mayatima na walindie mali yao, yeye ndo anajifunza namna gani mwa ile ile mali kwanza atapapua. Wapo. Allah tulindie pato letu. Allahumma amin. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo yuko na ufunguo wa riziki zetu. Huwa alladhi yaftah laka abwaba arrizq, yeye Mwenyezi Mungu ndiyo anakufungulia milango ya riziki. Min ajli an tunfika alaihim, ili uweze kuwalishiliza wanao. Allah anakufungulia milango ya riziki kama nilivyowaambia kabla hapo. Labda siku hiyo haikuwa siku yako wewe, lakini unajikutana tu umezipata kwa sababu wale ambao wako chini ya himaya yako kiwafikie. Wallahi thumma wallahi, wallahi nakuwapieni haya ninayozungumza, kuna mengine ambayo alhamdulillah kwa experience ndogo ambayo Mungu ametupa tunayaona. Binafsi ilifikia miaka nyuma huko, wale watoto wangu wakubwa ni kwa kuwa leo hawapo hapa, kumayatima kule. Wallahi kuna miaka ilifikia hata kwenye makhzan, kwenye store hatuna maharagi kilo 10, 10 hakuna. Na wanaamka asubuhi wanaenda shuleni na njaa. Wakati mwingine nikiingia binafsi mimi mwenyewe wakati huyo mlala hoi, kama nina nyingi mfukoni, labda nina frangi 7,000 10,000, naingia jirani pale barabara ya 8 namba 41, miaka ile walikuwa wanapika vitumbua mle na mikate na nini, nanunua maandazi. Wale wadogo wadogo kiumri wakitoka shuleni, kila mmoja ananikuja. Yaani walikuwa wakitoka shuleni wanapita kule jikoni kule, wakikuta moto wa kuwaka wanakuja ofisini kwenye niko ule mtoto, papa ndashonje, nasikia njaa, wenye kulia wanaanza kulia. Natoka naenda nanunua vitumbua, Nachukua na wagawia. Wale wakubwa na wenyewe wakiingia wanasema sasa mzee, sisi nao itakuwaje? Wallahi ilifikia hali kama hiyo. Ilifikia hali kama hiyo. Wanalia na mimi nalia. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu, Mungu tunayemwabudu, nilikuwa nawaambia msi mnasali tu, tumuombe Mungu. Tumuombe Mungu. Riziki yetu Allah ataileta. Na alhamdulillah, nta byinshi dufise, lakini swala la kula tena sio tatizo. Na huyo ndio Mungu. Pamoja na hali ngumu yote iko, swala la chakula sio tatizo. Allah, wallahi Mungu akikunyima hakuna mwanaweza kukupa. Allah akiamua kukunyima ntaunda guha, na Allah akiamua kukupa hakuna anayeweza kuziwia. Tumzanie Mola wetu vizuri. Tuliopitia ni mengi na yanatosha kuwa ni mawaidha. Kila mmoja anaijua hali yake nyumbani, lakini jaribu wafunze wanao na mkeo tauhidi. Mzanie Allah. Si tumekuwa kuwa na utoto zamani. Kwa wale waliokuwa wanakula hembe za kuiva, kawaida ya hembe ya kuiva kwa wale kaka zangu kama wanakumbuka, na hasa inapokuwa imeiva sana, kuna wakati unakula ile hembe juu, unafikia mle ndani kuna kokwa wanaita kokwa la hembe. Kwa na ule utamu, kuna kasehemu unafikia kama vile kuna kinini keusi vile, kama katundu katundu vile. Na kuna wakati ukipasua lile kokwa panatoka hemo kidudu. Kinaitwaje? Nani anakikumbuka chini? Panatoka kidudu mle ndani. Linabakia swali hili kwa mtu mwenye akili. Ile hembe wakati umeanza kuila imejaa ile minofu ya hembe juu, na ndani kuna kokwa. Ndani ya ile minofu ndo kuna ile kokwa. Ndani ya ile kokwa ndo mna kidudu. Riski ya kile kidudu ilikuwa inatoka wapi? Mbona akikufa na njaa mle kilikuwa? Kama Allah alikipa kile kimo mle, atashindwa kukupa wewe unasujudu? Wewe unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akunyime? Wallahi tumzanie Mola wetu vizuri. Tumzanie Mola wetu vizuri. Kwa hiyo kama alivyosema Sheikh, anasema kwamba Allah yeye ndo anafunguo ya riziki yako, ya riziki ya wanao, ili uweze kuwafikishia hilo. Lakin akthara an-nas indahum su'u dhanni billah. Sah. Sheikh anasema lakini masikitiko, wengi miongoni mwa binadamu wanamzania Mola wao vibaya, wayatamiduna ala al-umuri al-madiyya, na wengi tegemeo lao kubwa ni kwenye masuala yao haya ambayo wao kwa akili zao na macho yao wanayaona. Kama ni gari lake ndio liko barabarani linatumika, yeye hata mtu akiligusa vibaya anaambia bwana, wao hujui namna gani nilichoka eh? Unajua hii gari inatulea wangapi? Mtu anasubutu kutamka hivi. Inatulea gari na ulemwe. Yaani juu ni kitu anakiona. Subhana. Ili neno ukilitafsiri kitauhidi ni shirki. Kwa sababu sisi hatulelewi na kazi. Sisi tunalelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Wengi yale wanayowaona ndio wanajengea iko hoja. Wala yanzuruna ila al-maddi al-ba'id. Watu watazami mbali ili waweze kuelewa. Wayatadhalamuna ila Allah, matokeo wanajikuta sasa wanajidhulumu haki zao kunako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana yake? Fasi ya kumlilia Allah, fasi ya kumtegemea Allah, unajikuta sana unategemea kunako sababu. Wa annahu huwa alladhi yarzuq walau kathura al-aulad, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ambaye anayegawa riziki hata kama ukiwa na watoto wengi. Hadithi iko katika Sahih Bukhari ambayo Mtume anasema akthir min al-aulad tukthar laka al-arzaq, zaa wengi utapata riziki iliyokuwa kubwa. Na imani watakaofuata klipe hii miongoni mwa watu watakaofaidi kwa kuielewa zaidi kuliko nyinyi ni wale ambao wamejaliwa wako katika nchi za Ulaya na wako na idadi kubwa ya watoto, tena na watoto wa Jabale.
Au ataielewa hii hadithi vizuri kama walivyoelewa maswahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu kwamba ni kweli ukiwa na watoto wengi na riziki inakuwa pana. Kesi nyingi za ndugu zetu huko Maulaya, nyingi, ndoa nyingi zimevunjika, kisa ni watoto. Mama anaamua kujikhulu na wakati mwingine anadai yeye ndo abakie na watoto, kwa sababu anajua tayari ni dili, hili ni dili, hawa nikibaki nao hawa tayari mimi nimemaliza kila kitu, huyu jamaa aende lwa. Maana kwa Ulaya kule wanawake kidogo wamepewa nafasi kubwa kuliko wanamume. Allah awalindie ndoa zao ambao bado wako ndani ya ndoa. Allahumma amin. Kwa hiyo mtume akishatuambia jamani, hakuna wengine watatuambia tutasikiliza tu kwa sababu tunalazimika tuwasikilize, lakini tutafuata kwanza mafunzo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Naam, faida yetu ya pili, faida ya rakam 27 ambayo ndio itakuwa ya mwisho, ni maudhui ambayo ni nzuri sana, ni swali tunaulizana na itakuwa ni fupi sana. Ayyuhuma aula wa asah, ya wapi ndiyo bora na ndiyo sahihi kati ya mambo mawili, annaum ala shaqi al-ayman au al-aysar. Mtu anapokuwa amelala, iwe ni usingizi wa gubigubi au umelala kwa lengo la kushegama, ipi bora na ipi sahihi? Kushegama kwa kulalia ubavu wa kulia au kushegama kwa kulalia ubavu wa kusoto? Bora na sahihi ni ya wapi? Lazima tupate majibu. An Abi Imara Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhuma qala, sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Bara ibn Azib, Mwenyezi Mungu amridhie na babake, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu Muhammadin sallam alisema, akimwambia mmoja miongoni mwa maswahaba, mtume anamwambia ya fulani, we fulani, idha awaita ila firashik faqul, utakapofika sehemu yako ya malazi, sehemu yako unayolala, sema yafuatayo. Dua anamfunza mtume huu jamaa na umma mzima, na itakuwa ni pongezi pia kwa wale wanaijua dua hiyo, na wale wasioijua pia wawe wanaisoma, japo mtu aiandike au aitie ndani ya simu yake aisome tu kwa muda mrefu, atakapokuwa analala Allah anaweza kumjalia akahifadhi. Mtume anamuhusia anasema, soma ukisema hivi: Allahumma aslamtu nafsi ilaik, ewe Mola wangu, hakika mimi nimeisalimisha nafsi yangu kwako. Wawajatu wajhiya ilaik, na nimejielekeza kwako, kwa maana uso wangu nauelekeza kwako. Wafawadtu amri ilaik, na mambo yangu yote nakukabidhi wewe Mola wangu. Waltaja'tu dhahri ilaik, na uwinje wangu wote nakukabidhi wewe. Raghbatan, nafanya yote hayo nikiwa na matarajio kwako. Wa rahbatan ilaik, na nikiwa pia ninakuogopa Mola wangu katika yale niliyokosea. La maljaa wala manja minka illa ilaik, hakuna kimbilio lingine wala hakuna chochote kinachoweza kuniokoa isipokuwa wewe. Amantu bikitabika alladhi anzalt, nimekiamini kitabu chako ulichokiteremsha, kimaanisha Alquran, umeamini kuwa ni kitabu chake Allah. Wa nabiyaka alladhi arsalt, na nimemwamini mtume wako uliyomtuma, ambaye ni mtume gani huyo? Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kisha mtume anasema fa innaka, we Muislamu ukiomba hiyo dua mpaka hapo, fa innaka, hakika wewe, in mita min lailatika, kama usiku huo umeomba dua hiyo ukafishwa ndani ya usiku huo, mita ala alfitra, unakufa ukiwa uko Muislamu safi. Wa in asbahta, na Allah akikupa uhai ukaamka asubuhi ya kesho sasa, baada kwa hiyo dua uliomba usiku kabla ya kulala pale, asbahta khairan, unaamka ukiwa uko katika kheri zilizokuwa nyingi. Hii ni dua ambayo kila Muislamu anatakiwa hifadhi na awe anaisoma kabla ya kulala na khaswatan fil layl. Ndugu zangu Waislamu, kabla tujaja kwenye sharhi huku, imethibiti ya kwamba unapokuwa umelalia ubavu wa kulia Nafsi yako inakuwa iko vizuri. Naposema nafsi nakusudia roho, le cœur en français, inakuwa iko huru, kwa sababu kawaida ya roho, kwa wale ambao walishasogelea madaktari au walisoma kule elimu ya dunia, wanajua kama roho iko kwenye ng'ambo ya kusoto hapa, roho iko hapa. Kwa hiyo unapokuwa umelalia ubavu wa kulia, ni kwamba yenyewe inakuwa kama iko juu. Kwa hiyo inapokuwa iko juu inapumua vizuri, na ndio maana ni vigumu sana, wanachuoni wamethibitisha, ukilalia ubavu wa kulia ni vigumu kulala usingizi wa fofofo, yaani usingizi ule wa kutojitambua kwa muda mrefu ni vigumu sana. Lakini ukilalia ubavu wa kusoto, kaka, unaweza kushtuka kumbe ni siku ya Kiyama. Na mara nyingi huwa yanatokea, mara nyingi ya watu ambao alilala hakuamka, mara nyingi anakuwa alilalia ubavu wa kusoto au labda alilalia tumbo, mara nyingi. Kwa hiyo unaweza kujikutana umelala siku ya Kiyama ndio unashtuka, tayari uliondoka. Na ndio maana kisuna alikuwa mtume wetu Muhammadin sallama bi abi wa umi, mzazi huyu anawafunza maswahaba teori kama hii, na kwenye matendo mtume anaonyesha pratiki. Imepokelewa kisuna, alikuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu akilala analalia ubavu wa kulia, ndo anaanza. Kama atakuja kupinduka pinduka baadaye yuko musingizi juu, lakini mkuanza anaanzia ubavu wa kulia. Na wewe ukishtuka hata ni usingizini, ulilalia kushoto, geuka. Ukichoka sawa, usijiadhibu, maana kuna wakati utachoka. Ukichoka geuka, sio tatizo. Alafu ulinde pia na mipaka, kama nilivyowaambia, mwanamume haruhusiwi kulalia tumbo. Nadhani nakumbuka tulizungumza hapo. Mwanamume haruhusiwi kulalia tumbo, na hasa ukiwa na tumbo kubwa. Maana kuna wengine ukiwa na tumbo kubwa ni mtihani. Maana ikishakuwa ni kapaku, alafu kalilalia pia, subhanallah. Madhara ni makubwa bila shaka, madhara ni makubwa na haipendezi. Haipendezi mwanaume kuwa na tumbo, haipendezi mwanaume kuwa na tumbo kubwa. Ndio maana ukiona linakuja kuja la kwako, jifunze ulifukuze, jifunze ulifukuze. Kasongo sio na tumbo kubwa, lifukuze kabisa. Tumbo kubwa sio dili. Mwanaume hataki kuwa na tumbo kubwa, hapana. Uwe tuna tumbo la kawaida inakuwa ni vizuri. Ukiwa na tumbo kubwa hata ukivaa kanzu hautapendeza. Alafu na ukiwa na tumbo kubwa ni moja miongoni mwa unakuwa umefungua mlango wa maradhi, kwa sababu tumbo kubwa pia ni ishara kwamba una mafuta mengi mwilini kwako. Ndio maana inajuzu ufanye zoezi, na hakuna zoezi nzuri kama sala, kama swaumu. Ukiwa unafunga swaumu sana, hauwezi kuwa na tumbo. Mtume hawezi kuwa muongo aliposema sumu taswihu, fungeni swaumu mtakuwa na afya. Na ukiwa unasali bisunna, articulation zako zitakuwa nyepesi, utajikuta unazeeka huko vizuri. Allah atulindie, atulindie afya yetu sote. Kwa hiyo ni dua nzuri. Mtume anasema unapoenda kulala unaiomba, unasema Allahumma aslamtu nafsi ilaik wa wajjahtu wajhiya ilaik wa fawadtu amri ilaik waltaja'tu dhahri ilaik raghbatan wa rahbatan ilaik la malja'a wa la manja minka illa ilaik amantu bikitabika alladhi anzalta wa nabiyyaka alladhi arsalt. Mtume anasema fa innaka in mitta min lailatik mitta ala alfitra, ukifa katika usiku hiyo umeshaisoma dua hii tayari unakufa kwa Muislamu mzuri. Allah atulindie Uislamu wetu mpaka kufa. Allahumma amin. Wa in asbaht, na ukiamka asubuhi, asbahta khairan, unaamka ukiwa uko ndani ya khairi nyingi. Na katika upokezi mwingine, hadithi nyingine katika Sahihain, Sahih Muslim na Bukhari, kutoka kwa huyu Bara, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume aliniambia mimi, idha ataita madhajik, utakapoenda sehemu ile unayolala, kwamba Mtume alimwambia fatawaddaa wudu'aka liswala, nenda ukachukue udhu kabla ya kulala. Na hii ni sunna, tena sunnatul muakkada, sunna ya nguvu. Kabla ya kulala unatawadha kama gisi unatawadhaga ukitaka kusali. Kisha baada ya kutawadha, thumma ittaji, lalia sa ubavu wako, Wa kulia, ala shaqi al-ayman, lalia ubavu wa kulia, alafu baada ya kuulalia ndio naisoma hii dua sasa. Umelalia wakul, kisha useme hayo ambayo tuliyosema. Faida unazipata zilizokuwa nyingi. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi kwenye hii hadithi akasema kwamba dhakara al-atibba, kwamba maulama wa tib, nyewe mnaita madaktari hospitalini wakubwa, wakasema anna an-nauma ala jambi al-ayman, kwamba kulalia ubavu wa kulia afdalu lilbadan, ni bora kunako kiwiliwili cha binadamu, wa aswahu min an-naumi ala jambi al-aysar, na ni bora kuliko kulalia ubavu wa kusoto. Wa dhakara aidan بعض أرباب السلوك والاستقامة أنه أقرب في استيقاظ الإنسان. Wakasema pia katika upokezi mwingine Sheikh anaendelea kusema kwamba ukilalia ubavu wa kulia inakuwa ni vyepesi na ni bora kunako wewe kuweza kushtuka na kuweza kuamka. Lianna nauma ala jambi al-aysar, kwa sababu ukilalia ubavu wa kushoto yanamu alqalb, ni kwamba na roho yako inakuwa imelala. Ukilalia ubavu wa kushoto kwa kuwa na roho iko goshe huko, ni kwamba na roho yako inakuwa imelala. Wala yastaiqidhu bisur'a, kwa hiyo unakuwa na uzito katika kuamka, inakuwa na uzito katika kuamka. Na ndio wale watu kuna wakati azana inatoka alfajiri, ya kwanza anaisikia anashindwa kuamka hata kusali witri, ya pili anaisikia, na wakati mwingine anaamshwa na wenzake, wanazana ya pili hiyo, amka tujiandae, anasema nimeisikia nitaamka. Lakini wakati mwingine inakuwa ngumu. Wakati kama huyu ukiona una uzito, lani shaitani, alafu uweze kuamka. Kwa hiyo Sheikh anamalizia anasema bi khilafi naumi ala jambi al-ayman, tofauti na ukilalia ubavu wako wa kulia, fa innahu yabqa alqalb muallakan, inakuwa nafsi yako imebakia iko juu, wa yakunu aqallu umkan fi manamihi, na unajikuta hata kama umelala lakini haukulala usingizi ule wafufufu kutojitambua, fayastaiqidhu bisura, kiasi ambacho hata mtu akikugusa tu unakuwa uko mwepesi kuweza kuamka. Ndugu zangu, na kukumbusheni bila kusahau nafsi yangu, tukumbuke kwamba usingizi ni kifo kidogo. Usingizi ni kifo kidogo. Kuna watu wanalala na wanapitiliza, na kuna wengine ndio hivyo Allah anawajalia wanalala na anawarejeshea tena uhai, wanarudi wanaamka. Na ndio maana dini ikatufunza unapokuwa umeamka unaomba dua, sema alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma amatana wa ilayhi nushur. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameturudishia uhai baada ya kuwa alikuwa ametufisha, yani ndani ya usingizi, na kwake Mwenyezi Mungu ndio tutarejea, yani tutafufuliwa. Yani kwa lugha nyingine, kama akisema tuamsha ndani ya usingizi, ndivyo atakavyotuamsha ndani ya makaburi. Hiyo siku anaijua yeye. Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Kwa hiyo tujitahidi inshallah, kama tulivyokumbushana mara nyingi, suna yoyote unapoitembelea bila shaka hauwezi kuisahau. Kadiri unaitia katika matendo hauwezi kuisahau. Tuwalee watoto zetu katika hayo, na hata ukiingia ndani na hata watoto wako unapopeleka ndani kulala, wazoezi waweze kulala wakilalia wameanzia ubavu, na itakuwa ni vizuri na inapendeza wazoezi wao wanachukua udhu. Kwa sababu kwenye hadithi nyingine imeonekana kwamba imepokelewa kwamba ukilala uko na udhu, unalala uko chini ya himaya na ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anakutumia malaika wanakulinda, hata kama udhu huyo utatenguka baada ya kuwa umesinzia, lakini watakulinda. Allah tunakuomba tujalie tuwe miongoni mwa wale ambao unawapenda zaidi. Allahumma amin. Kwa leo tuishie hapa, kisha baada ya adhana kama kawaida tu.